This is NTV.
Na marhaba mpenzi mtazamaji popote ulipo, hujambo? Ni Jumatatu nyingine tena njema, teule na tulivu tunapokutana katika NTV Sasa, jukwaa lako linalokupa fursa madal basar ya kufahamu mengi tu yanayojiri humu nchini na vile vile katika rubaa za kimataifa. Tuna matukio mengi ambayo tunaendelea kuyafuatilia kwa jicho la karibu zaidi. Kwa haraka haraka, mtazamaji, niruhusu nikupeleke tu katika yale matukio makuu ambayo tunayafuatilia. Habari za hivi punde kabisa ni kuhusiana na mapinduzi ya Sudan. Kumbuka ni taifa ambalo limekuwa katika matatizo makubwa katika siku za hivi karibuni, na hivi karibuni kabisa ni mapinduzi ambayo yametokea. Tunaarifiwa kwamba kufikia sasa waziri mkuu wa taifa hilo ambaye ni Abdallah Hamdok yuko chini ya ulinzi wa maafisa wa kijeshi. Taasisi mbalimbali za kimataifa zimeelezea wasiwasi wao kuhusiana na kile kinachoendelea nchini Sudan. Vile vile habari za hivi punde zinaeleza kwamba maafisa wengine wa ngazi za juu Sudan vile vile wapo chini ya ulinzi wa maafisa wa kijeshi. Umoja wa Ulaya EU umesema unatiwa wasiwasi na hali inayoendelea katika taifa hilo la Sudan, huku jumuiya ya nchi za Kiarabu maarufu kama Arab League ikisema kwamba hali inayoendelea Sudan ya kutia wasiwasi zaidi. Umoja wa Mataifa kwa upande wake umetoa kauli ukisema kwamba kinachoendelea Sudan ni jambo ambalo haliwezi kukubalika, na Umoja wa Mataifa umetaka Waziri Mkuu Hamdok kuachiliwa mara moja na utawala wa kisheria kurejea katika taifa hilo la Sudan. Kumbuka haya ni mapinduzi ambayo yanatokea miaka michache tu kabla ya kuondolewa mamlakani kupitia njia ya mapinduzi kwa Omar Hassan al-Bashir, rais wa zamani wa Jamhuri ya Sudan. Mengine ambayo tunafuatilia hapa nchini, kumbuka seneta wa Lamu Anwar Loitiptip yuko mashakani leo, anafikishwa kotini kutokana na kile ambacho kimetajwa kuwa ni kumshambulia kwa risasi na kumjeruhi mwanamke Joy Makena katika eneo la Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Tunafuatilia kwa karibu kabisa tukio hili na tutakuwa tukikupasha mambo yatakavyokuwa yakijiri katika mahakama ya huko Nanyuki. Lingine ambalo tunalifuatilia kwa karibu ni hili la maandalizi ya uchaguzi. Kumbuka Waziri wa Usalama wa Taifa Dr. Fred Matiang'i anaongoza kikosi kikubwa cha mawaziri na maafisa waandamizi serikalini kutembelea ofisi za IEBC hapa Nairobi kujaribu tu kufuatilia maandalizi ya uchaguzi mkuu, masuala ya fedha na changamoto ambazo zinakumba tume hiyo. Lakini si hayo tu mtazamaji, vile vile washukiwa 8 waliokamatwa hapo jana kuhusiana na siasa za fujo zilizoshuhudiwa katika msafara wa naibu rais katika eneo la Busia weekend iliyopita wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hii leo. Tunafuatilia kwa karibu vile vile tukio hilo, tutakuwa tunakupasha mengi kuhusiana na hilo. Hapo jana waziri Dr. Fred Matiang'i alikuwa katika eneo la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua, na akasema kwamba siasa za fujo hazitopewa nafasi kamwe katika mawanda mapana ya siasa humu nchini. Na huo ndio utakuwa mjadala wetu hapa studioni, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu, huwa tunazungumzia masuala ya sera, siasa na uongozi. Tutakuwa tunaangalia hili la siasa za fujo. Nini kinasababisha siasa za fujo? Nani wa kulaumiwa kwa siasa za fujo? Nini kifanyike ili kudhibiti siasa za fujo humu nchini? Na tutakuwa na wageni hapa studioni, wanasiasa wenyewe pamoja na mawakili na wachambuzi wa masuala hayo ya kisiasa. Moja kwa moja tuangalie waandishi wetu wako katika kona mbalimbali humu nchini. Kennedy Mureithi, mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa, yuko katika mkutano huo wa Waziri Matiang'i na maafisa wa IEBC, na katika eneo la Eldoret tunaye mwandishi wetu Mash ambaye atakuwa anatupasha kuhusiana na mgomo wa wahadhiri wa chuo kikuu cha Moi. Lakini labda kwa haraka haraka tu, naona Mureithi bado anatafuta tafuta nafasi yake na picha yake si safi sana. Mureithi, tu kama unanipokea, labda kwa haraka haraka tu, nini kinaendelea hapo ulipo? Naona picha yako inatatiza tatiza kidogo.
Naam, asante sana ukiwa hapo studioni, na kama ulivyosema ni kuwa mjadala wako wa leo unafungamana na masuala ambayo yamepata kujadiliwa katika mkuu ambao umeisha dakika chache
Nitafutie Kennedy Mureithi hapo kwa njia ya simu angalau atupatishe mawili matatu katika njia ya simu.
zilizopita.
Lakini tuzungumze naye Macharia kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mji wa Eldoret. Mash, naona kuna shughuli nyingi tu nyuma yako. Taarifa za awali ilikuwa ni kwamba kuna mgomo wa wahadhiri. Nini kinaendelea kwa sasa? Wanagoma kwa sababu gani?
Asante sana Salim. Hapa katika chuo kikuu cha Moi niko mbele ya afisi ya naibu chansela, na hivi sasa wahadhiri kutoka katika tawi la mjini Eldoret na tawi kuu sasa wamekusanyika hapa Na kwa kweli ni malalamishi tu ambayo wamekuwa wakifanya maandamano kwa muda sasa. Labda niweze kuzungumza na baadhi ya viongozi wao waweze kutuelezea haswa ni nini kinachoibuka. Asante sana, labda tuanze kwa majina yako, na ningependa kukuuliza ni nini haswa sababu kuu, ni malalamishi yepi ambayo nyinyi mko naye mbele ya chuo hiki?
Asante sana. Kwa jina mimi naitwa Busolo Egesa. Mimi ni Secretary General wa UASU, chama cha wakufunzi wa Moi University. Na leo tumekusanyika hapa mbele kwa sababu tumejaribu kwa muda wa karibu miezi 8 mwaka huu kujaribu kuongea na Vice Chancellor na administration yake kuhusu matatizo yenye tuko nayo hapa Moi University kama wahadhiri wa Moi University. Lakini kwa huu muda wote hatujapata kufanya kutatua yale maneno yenye tumepeana yote kwa Vice Chancellor na grupu yake.
Labda kukata tu kidogo nikuulize ni malalamishi yapi haya?
Kwanza kabisa kuna malipo yenye tunaita National CBA. National CBA ni kitu yenye iliongelewa na wahadhiri, kati ya wahadhiri na waajiri wote, na university zote zimeanza kulipa hiyo pesa tangu mwaka jana. University karibu 20 zimelipa hiyo pesa ya CBA, lakini Moi University imekataa kulipa hiyo pesa mpaka saa hizi, na tunajua kwamba serikali imetuma pesa ili mwajiri wetu aweze kutulipa hiyo pesa, lakini Moi University Vice Chancellor na administration yao wamekataa kutulipa hiyo pesa mpaka saa hizi.
Labda kwa kina tu ningependa kukuuliza, si mara ya kwanza, tunaelewa kwamba miezi miwili sasa mmekuwa hapa hapa kwa uwanja huu mkilalamikia. Mnadhani wakati huu mnaweza fua dafu?
Wakati huu lazima tufaulu. Wakati huu lazima tufaulu kwa sababu tumejaribu njia zote na tunajua kwamba huko mbele kuna wenye pia wanaangalia maslahi ya Moi University. Kuna Ministry of Education, kuna council inasimamia Moi University, na hii council na Ministry of Education pia wajue kwamba Moi University kufikia saa hizi uongozi wa Moi University hauwezi kuendelesha hii university. Kwa hivyo lazima watusikize na lazima tupate suluhu.
So labda nizungumze na huyu wa pili.
I'll talk on this.
Karibu sana. Karibu sana. Labda tuanze kwa majina yako. Ningependa kuuliza ripoti ya mkuu wa kifedha inaeleza ya kwamba chuo hiki hakiko katika tuseme aje stable ikikuja kwa shughuli ya kifedha. Labda nadhani huu ni wakati mzuri wa kufanya mgomo.
Kwanza kabisa mi naitwa Jeremiah Silva Ojuki Nyebuta, Organizing Secretary of UASU Moi University Chapter. As you observe rightly, Moi University is in financial problems, and those problems are the reason we are here to protest. We are calling upon the government to intervene. There's financial misappropriation in this institution, and that is the reason we have all these problems. For example, all universities except Moi and about three others have not implemented the national CBA of 2017-2021, when in July the government sent enhanced capitation that was meant to enhance salaries to the new level where the CBA had put the salaries. That's just one of the problems. Isitoshe, we have other serious problems of governance in Moi University. Moi University lacks money because money is being spent on unnecessary expenditures. For example, management of Moi University holds frequent meetings, if not at the coastal cities of Kenya, then they are at the lakeside city of Kisumu every month. And they have meetings that have never at any one time brought forth any solution. So we are saying that that report that Moi University is in financial problems is accurate, and that's the reason government should intervene in this particular matter. Straight away, we call upon the Ministry of Education to handle this particular matter as soon as possible. We need a new management team.
We have so many important decision-making positions which are being held in acting capacity. People who cannot make decisions, they must be replaced immediately. These include the Office of Deputy Vice Chancellor Finance, the Office of Finance Officer, the Office of Deputy Vice Chancellor in charge of Administration, Planning and Development, and the Office of well, several others. In fact, in finance, all deans, in finance, perhaps we can say accurately that only the cleaner is permanent and pensionable. All the others are acting. A very bad state of affairs which must be addressed. Thank you very much.
Asante sana. Asante sana Salim. Labda kwa kina tu, hayo ni baadhi ya malalamishi kutoka kwa wahadhiri na wasimamizi wa wahadhiri hawa na wafanyikazi wengine, lakini kwa sasa tutaweza kuwaletea habari hizi kwa taarifa zetu za baadaye. Kwako Salim.
Naam, asante sana John Macharia, tumekuzoea kuita Mash hapo, kijana mdogo ambaye anajitahidi sana katika kujaribu kukusanya habari na kuhakikisha kwamba mtazamaji unaweza kupata habari zinapochipuka, akisaidiana na wenzake akina Gabriel Kudaka na akina Lois Wangoi katika kaunti hiyo ya Uasin Gishu katika mji wa Eldoret. Basi moja kwa moja nikupeleka katika mazungumzo yetu ya Jumatatu ya leo. Kama nilivyokuahidi, tumesema tunazungumzia siasa za fujo na tumekuuliza, je, nini kifanywe ili kukabiliana na siasa za fujo humu nchini? Nini kifanywe ili kukabiliana na siasa za fujo humu nchini? Utakumbuka mtazamaji kwamba katika siku za hivi karibuni tulimwona Naibu Rais William Ruto msafara wake ukishambuliwa katika mji wa Busia weekend iliyopita, na vile vile katika siku chache zilizopita kinara wa ODM Raila Odinga mkutano wake ulivurugwa katika eneo la Embu. Jimmy Wanjigi alipata kupigwa mawe na mkutano wake kuvurugwa katika eneo la Migori katika majuma kadhaa yaliyopita. Kwa hiyo ni hali ambayo inaendelea kujitokeza kila uchao na wengi wameanza kuingiwa na wasiwasi. Hapa studioni tayari nina wageni ambao wamefika kwa ajili ya kututoa taka za masikioni. Kwa upande mmoja ninaye Seneta John Kinyua kutoka kaunti ya Laikipia, na vile vile pamoja naye ninaye mchambuzi wa masuala ya kisiasa lakini vile vile wakili na mwanasheria mtajika hapa Nairobi James Mamboleo, na kupitia mtandao wa Zoom tutakuwa tunajiunga na mwakilishi mwanamke kutoka kaunti ya Baringo Gladwell Cheruiyot. Wewe endelea kuzungumza na sisi. Kumbuka swali ni je, nini kifanywe ili kukabiliana na siasa za fujo humu nchini? Nini kifanywe ili kukabiliana na siasa za fujo humu nchini? Unazungumza nasi @SalimSwale001 @NTV Kenya, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Labda seneta tu tukianza tu kwa haraka haraka, matukio haya yakianza kushika kasi, tunaona watu wakienda katika mikutano yao wanavurugwa, wanapigwa mawe, wanashambuliwa na mambo kama haya. Ukiwa mwanasiasa inakutia wasiwasi labda?
Kwanza kabisa Salim, wacha nishukuru kwa kuniita hapa studioni za NTV na niwasalimie watazamaji wote na nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii. Ni jambo la kuvunja moyo sana kusikiza, kuona mambo hizi fujo ambazo zinaendelea kutokea katika Jamhuri ya Kenya, hasa wakati huu uchaguzi unapokaribia. Ndio jambo hili linanitia tumbo joto kwa sababu jambo la kwanza, ikiwa serikali yenyewe haitasimama wima, isimame kidete, iseme jambo hili halipaswi kufanywa, halipaswi kufanyiwa mtu yoyote, awe ni wa mlengo ipi ama upi, haupaswi, kwa sababu hii Kenya ni Kenya yetu na sisi wote tunapaswa kuishi hapa. Ukiangalia kwa mfano mambo yaliyotendeka pale Busia, mambo yaliyotendeka pale Migori, hata mambo yaliyotendeka pale Runyenjes, tunayakemea, na mtu yoyote ambaye au katika Jamhuri ya Kenya anapaswa kukemea, si mwanasiasa peke yake, ni mtu yoyote, kwa sababu fujo zinaweza zikamwadhiri mtu yoyote, mfanya biashara, asiyefanya biashara. Kwa sababu mimi jambo ambalo ningependa kusema ni serikali isimame wima, isimame kidete, sheria ichukue mkondo wake.
Asante. Shikilia pumzi hiyo hiyo kabla hatujaingia kabisa mzima mzima katika mazungumzo yetu. Tunaye sasa Kennedy Mureithi katika line ya simu akizungumzia masuala haya maandalizi ya uchaguzi. Kennedy Mureithi, tunazungumzia masuala haya ya fujo hapa studioni, na hapo jana Waziri Fred Matiang'i ambaye sasa yuko katika tume ya uchaguzi na mipaka IEBC alisema kwamba serikali haitoruhusu kamwe siasa za fujo kutawala na kutamalaki jukwaa la siasa katika kuelekea uchaguzi mkuu. Labda hilo linafuatiliwaje, lakini mazingira kwa ujumla hapo ulipo yakoje?
Naam, asante sana Salim, ukiwa hapo studioni. Ni kwamba mjadala wako wa leo unafungamana sana na mazungumzo ambayo yamefanywa hapa leo katika mkutano ambao uliwaleta pamoja viongozi wa sekta tofauti tofauti zinazohusiana na suala la uchaguzi. Ukitaja upande wa mahakama, kulikuwa na mkuu wake ambaye ni Martha Koome. Ukitaja serikali, Kulikuwa na watu kadhaa kadhaa ambao wanaongozwa ambao wako katika serikali ya Uhuru Kenyatta akiongozwa na Fred Matiang'i. Pia ukiangalia upande ule mwingine tuna mkuu wa ama mwenyekiti wa IEBC ambaye ni Wafula Chebukati, na mkutano huu wa leo ulikuwa umesimamiwa na Jaji Mkuu Martha Koome, na wamepata kuzungumzia masuala kadha wa kadha yakiwemo mipango ambayo imewekwa ili kuhakikisha kuwa taifa litakuwa na uchaguzi mwaka ujao ambao utaweza kuwa wa amani. Kama ulivyosema ni kuwa kuna machafuko ambayo yameshuhudiwa katika maeneo tofauti tofauti, ya hivi karibuni ikiwa ya wikendi hii ambayo ilimhusisha naibu wa rais William Ruto, na tayari Fred Matiang'i ambaye ni waziri katika usalama wa ndani amesema baadhi ya wale watu ambao walishikwa tayari wameshafikishwa mahakamani hii leo asubuhi, na watahakikisha kuwa hakuna yeyote ambaye anadhulumiwa, kwani kila mtu ana uhuru wa kuzuru eneo fulani lolote la nchi hii. Kwa hivyo masuala ambayo yanafungamana na machafuko ya siasa, haswa zikiwa zimesalia miezi 9 kabla Wakenya waende katika uchaguzi, amesema lazima yataangaliwa kwa makini. Jaji Mkuu Martha Koome pia amesema kuanzia leo ama kuanzia muda mfupi ambao ujao, watahakikisha kuwa wameweka mahakama katika maeneo ambayo tayari yameshatajwa kuwa yanayotarajiwa kuwa na machafuko ama huenda yakawa na machafuko, na amesema watakuwa na mahakama ambazo zitakuwa za kuangalia cheche za siasa, kwa kimombo hate speech. Na katika maeneo haya ametaja kuwa watafanya kazi kwa karibu sana na NCIC ama tume ambayo inaangazia machafuko na masuala kama hayo, na wataweza kuweka mahakama hizi ili yote ambaye atakuwa amehusika ataweza kukamatwa mara moja, kufikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua. Kwa hivyo katika mkutano huu wa leo walikuwa wakitafuta njia ya kufanya kazi kwa pamoja, huku wakisema hakuna yeyote ama hakuna idara yoyote ambayo inaweza fanya kazi pasi na kushirikiana na wengine. Kwa hivyo wamesema kuanzia sasa kwenda mbele utaona ushirikiano wao mkubwa, huku wakitoa makataa ya siku 10 ambapo wataweza kutoa ripoti, na katika kutoa ripoti hii itakuwa na masuala kadha wa kadha yakiwemo maeneo ambayo yataangaliwa kwa zaidi, kwa sababu hadi leo wamesema hivi karibuni kuna maafisa 5,500 ambayo huenda watatolewa katika kiganjo ili waweze kuongeza idadi ya maafisa wa polisi ambao tuko nao hapa nchini. Kuna wengine wataalam ukipenda na kusikia vizuri Salim.
Muriithi, sijui kama unanisikia. Na ningemwomba pengine mwelekezi wangu, kuna picha zile ambazo za siasa za fujo ambazo tulikuwa tumezitayarisha, anaweza akazicheza ukizungumza. Labda kuna baadhi ya maeneo ambayo huwa kwa kawaida yanashuhudia siasa hizo za fujo, watu kupanga, wapinzani kuwapangia wenzao na kuwategea wenzao. Labda katika mazungumzo hayo, Wizara ya Mambo ya Ndani imesema pengine ni maeneo yapi ambayo yanapigwa darubini la karibu?
Jaji Martha Koome ametaja maeneo 5. Ametaja eneo la Nairobi, ametaja eneo la Kisumu, ametaja eneo la Eldoret na ametaja maeneo mengine mengine, lakini wamesema ripoti kamili itatolewa ndani ya siku 10. Kwa sasa hivi tu ni wamesema watafanya kazi kwa ushirikiano ili kuhakikisha maeneo haya yamepata mahakama zile za haraka haraka za kupata kuwashughulikia watu hawa. Kitu kingine kinachofungamana na swala na ni la muhimu sana ambalo wewe mwenyewe umekisema ni kuwa Fred Matiang'i amesema kwenda mbele, iwapo kutakuwa na machafuko yamepangwa katika eneo lolote ambalo uko na wewe ni mwanasiasa, basi hawatajisumbua sana kuwachukulia hatua wale watu ambao wamehusika. Watamkujia wewe ambaye ni mwanasiasa uliyehusika pakubwa katika upangaji wa machafuko hayo. Kwa hivyo kuanzia sasa wanasema hawatawasaza wanasiasa ambao wanahusika katika upangaji wa machafuko, huku wakisema pia watashirikiana kwa karibu na IEBC kuhakikisha yeyote ambaye anawania ama anapania kuwania uongozi wowote katika taifa hili huenda akanyimwa nafasi ile kutokana na shughuli ya kuongoza machafuko. Kwa hivyo wanasema wanajipanga zaidi na watakuwa wakikutana mara kwa mara kuhakikisha mipango ambayo wako nayo itaenda vyema pasi na bugdha.
Muriithi, bila shaka mtazamaji, ndivyo mambo yalivyo katika mkutano huo ambao unawaleta pamoja viongozi wa ngazi za juu serikalini akiwemo waziri wa masuala ya usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i, Jaji Mkuu Martha Koome, Waziri wa Fedha Ukur Yatani na wengine ambao wamekutana na makamishna wa tume ya IEBC wakiongozwa na mwenyekiti wao Daktari Wafula Chebukati. Tutakuwa tukikuletea mengi zaidi kuhusiana na hayo katika habari zetu za hapo baadaye baadaye kidogo. Nikirudi hapa studioni, pengine tu kwako tu wakili Mamboleo. Tunapozungumzia mambo haya ya siasa za fujo, tunaona kwamba si mtindo wa leo peke yake, sio mtindo wa jana na juzi, ni mtindo ambao umekuwa ukishuhudiwa katika mawanda yetu ya kisiasa miaka nenda miaka rudi. Kwa nini tunaendelea kuruhusu kama taifa hali kama hii kuendelea kujitokeza miaka nenda miaka rudi?
Ndivyo ama hiyo ndio sababu ambayo inanifanya kwanza nikubaliane na ndugu yangu seneta kwamba serikali lazima isimame kidete kabisa kuangalia kwamba katika kila sehemu ya hii nchi tunapoelekea katika uchaguzi hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kuleta machafuko. Lakini jambo la muhimu pia ni hili kwamba lazima kila Mkenya aweze kuelewa kwamba katiba yetu katika kipengee cha 38 na katika kipengee cha 39 inaelezea kwa kinaga ubaga zile haki na uhuru ambazo kila mwananchi wa Kenya ako nazo kulingana na uchaguzi na kutembea katika nchi ya Kenya. Kipengee cha 38 kinasema kwa urefu haki ambazo kila Mkenya ako nazo kulingana na uchaguzi. Anaweza kuwa candidate katika uchaguzi, anaweza kufanya jambo lolote ambalo linahusisha uchaguzi. Lakini jambo la muhimu ukiangalia kipengee cha 39 kwamba Mkenya yoyote ana haki ya kutembea katika nchi ya Kenya mahali popote bila kudhulumiwa ama bila kuletewa machafuko yoyote.
Ndio.
Kwa hivyo katika uchaguzi kama huu kuna washikadau wengi, kuna serikali kuu ambayo inaongozwa katika mkutano huo na Waziri Fred Matiang'i. Kuna mahakama judiciary ambayo inaongozwa na Martha Koome, na pia kuna wanasiasa wenyewe. Na jambo la muhimu ambalo tunafaa kulizingatia kwa sasa, Bwana Salim, ni hili kwamba machafuko mengi husababishwa na wanasiasa wenyewe ili kuweza kuinfluence kinyang'anyiro cha siasa. Kwa hivyo ile sababu ambayo tunasema kwamba serikali itizame sana na vyombo vyote vya security kama NSIS viangalie hawa watu sana, ni kwa sababu wanasiasa kwa wakati mwingi ndio wanaleta haya machafuko, kwa sababu wanapanga ili kuweza kuzuia mpinzani wao asiende mahali fulani na kadhalika na kadhalika.
Senator, ndio.
Wale wanasiasa ambao wanapanga jambo kama hili waweze kujulikana kwa mapema na hatua ichukuliwe. Na wale ambao wameweza kufanya hili kwa kutumika kama vijana na kadhalika, wakifanya jambo kama hili waweze kutiwa mbaroni kwa haraka na kupelekwa mahakama, kwa sababu umesikia Chief Justice amesema kwamba hata mahakama zitakuwa tayari kuprocess hawa watu mahakamani haraka, ili serikali iwe imesimama kwa nguvu kabisa kabisa kwa jambo hili.
Kwa haraka. Anazungumzia nini kifanywe, lakini nani wa kulaumiwa? Anasema wanasiasa huwa mnatenga hata bajeti kabisa, kwamba mimi katika kampeni zangu kama Kinyua nina hizi shilingi kadha wa kadha, hizi ni za kuhakikisha kwamba mikutano ya fulani wa fulani, bwana Mamboleo haji kufanya kampeni zake. Kuna kitu kama hicho kuwa kinafanyika.
Wale mtu anaweza fanya jambo hilo ni mtu ambaye ukimwangalia kidogo amepagawa kisiasa, kwa sababu ni ukweli, kwa sababu kwa nini umzuie ikiwa wewe sera zangu nitakuja niziuze na najua kabisa zitasikizwa. Kisa na maana ya mtu kuleta vurugu ni kwa sababu hana sera zozote, anajua mfano Salim akikuja uze sera zake atasikika. Kwa hivyo vile ambavyo naweza nikafanya ndio asiweze kusikizwa, nitatafuta vijana wapige makelele hata wamfurushe, kwa sababu hilo ndilo jambo peke yake ambalo amebaki nalo. Lakini mtu ambaye yeye ni mstaarabu, uliona, na si hapa peke yake, hata uliona vile kulifanyika nchi ya Amerika.
Ndio.
Unapata watu wanaleta zile vurugu kwa sababu tayari unaona ya kwamba, na wale unaona wakileta vurugu, unaona ni sehemu fulani kama umesikika zikitajwa, na yule mtu wale wanaleta vurugu ni kwa sababu yeye mwenyewe anaona kana kwamba hana sera zote ambazo anaweza kuzikuza.
Kwa hiyo unachosema ni kwamba ni kweli hizi vurugu huwa zinapangwa na wanasiasa.
Kwa nini vurugu zenyewe nikuulize, siwezi nikasema la, ni wanasiasa wanapanga, kwa sababu kwa nini vurugu hizi zinaanza kufanyika wakati wa siasa? Siasa zikisha, hayo mambo yanakoma. Vurugu hazifanyiki kanisani, na kama ni kanisani utaambiwa sababu, pengine hawakumtaka yule mhubiri, zikifanyika utajua sababu. Lakini hizi za siasa, kwa nini umzuie mtu fulani?
Na unaona ya kwamba wale walifanya hilo jambo, hata uhitaji wakili atakwambia hapa, hata japokuwa unaambiwa ni mpaka kufanya upelelezi, hata wakati upelelezi unafanywa huu mwingi, ukweli wa mambo unaujua. Unajua ikiwa ni hapa yule mtu ambaye tunapaswa kumwangalia kwa undani ambaye alipanga, na tutasikia kijigamba akisema ya kwamba Sulio hawezi akaongea pale, hawezi akaongea pale, watu hamtaki, lakini unataka tu kuonyeshana, you want to portray a certain picture ile haiko. Mkubalie. Mimi nataka kuhakikishia kwamba nikiwa kama mwanasiasa Laikipia, na Salim utafuata siasa zangu zote mpaka tumalize, inshallah Mungu akituwezesha 2022 nitachaguliwa tena, na sitapangia mtu yoyote, sitapangia mtu yoyote akatazwe kuongea. Kwa nini? Si wewe kuja uuze sera zako, huyu mwingine aje auze sera zake. Wananchi si wajinga, watasikiza na wataamua. Na hata ukileta vurugu, wananchi wenyewe watajua ndio ameleta vurugu, na watapiga kura kulingana na vile ambavyo wanataka. Unapata si wakati huu pekee tunafanya siasa, hata wakati ule kura zinaenda kupigwa, iko wengine wanasababisha vurugu vituo fulani kwa sababu anajua hana umaarufu, ndio wale watu wasiende kupiga kura pale. Kwa hivyo vile ambavyo ningependa kusema, nikubaliane na wakili, sheria za Kenya zimesema kinaga ubaga vile ambavyo mambo yanapaswa kufanywa, na nashukuru ya kuwa kumekuwa na mkutano huo, na ikiwa wasiseme tu kuongea, wanapaswa kusema na kutenda, na kusionekane kutakuwa na mapendeleo. Ikiwa ni kinywa, achukuliwe hatua, ndio ilikuwe funzo kwa mtu mwingine ambaye ana mpango kama ule.
Hatua. Kwa sababu tumeona na pengine tutarudi kuzungumzia haya baada ya mapumziko mafupi, lakini wakili, tumeona hata katika siku za huko nyuma kumekuwa na baadhi ya wachambuzi kama nyinyi mmekuwa mkisema kwamba kuna upendeleo hata katika kutekeleza hizo sheria. Wakati kulikuwa na udhibiti wa corona na zile kanuni, tuliona baadhi ya mikutano inaruhusiwa, baadhi ya mikutano hairuhusiwi, inavurugwa wakati mwingine na vyombo vya dola. Mstari mwekundu tuuchore wapi katika kusema kwamba sasa ni wakati wa kufanya siasa safi, siasa ambazo haziegemei upande wote, siasa ambazo hazitawaliwi na fujo? Shikilia pumzi hiyo hiyo, mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, tunazungumzia masuala ya sera, siasa na uongozi, tukijikita zaidi katika siasa za fujo, hatari zinazotokana na siasa za fujo na nini kifanyike haswa kuzima siasa hizo tunapoendelea kujiandaa kama taifa kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2022. Usiende mbali.
Subscribe to Nyota for more than 1 month. Jienjoy na channels sita zaidi. Subscribe to Basic Bouquet for more than 1 month and enjoy 5 extra channels. Subscribe to Classic Bouquet for only 899 for 30 days.
Enjoy digital life.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
Who wants to answer? Mary?
Mary has a toothache.
Oh, I see. And who knows why?
Because the tooth is too big.
No, it might be a hole in her tooth called a cavity. That's why I brush twice a day using Colgate. Imagine this is your tooth and these are food acids that cause cavities. Colgate with calcium and fluoride helps prevent cavities. Who protects our teeth? For maximum cavity protection. Introducing Colgate's Double Action Charcoal Toothbrush with charcoal-infused bristles.
Did you know that Muthokinju Paints and Cement delivers cement countrywide for free? The hardware deals with paints, cement, waterproofing, and decorating sundries. Muthokinju has 17 branches across the country. Muthokinju delivers reliable, accessible, and affordable building materials that are used within all residential houses, factories, office and public buildings for the purpose of decoration and protection.
Shopping guide. When ordering online, always place your order from a secure connection such as Glovo. Don't use an e-store that requires more information than necessary to make the sale. Glovo, you order, we deliver in minutes.
Download Glovo and order from Kibanda Express to enjoy a free 220 ml club soft drink with every meal.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na mazungumzo yetu hapa studioni katika meza ya NTV Sasa. Naendelea kuzungumza na Mheshimiwa John Nderitu Kinyua ambaye ni seneta wa kaunti ya Laikipia, pamoja naye ni wakili James Mamboleo. Baadaye kidogo tutakuwa tunajiunga na Mheshimiwa Gladwell Cheruiyot ambaye ni mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Baringo. Tunazungumzia masuala mapana ya siasa za fujo, athari zake, hatari zinazotokana na siasa za fujo, na watangulizi wameisha sema kwamba siasa zenyewe hupangwa na wanasiasa wenyewe, lakini dawa ipo iwapo serikali itachukua au itakuwa na irada thabiti ya kuzima hali kama hiyo. Wakili, labda tukiendelea pale tulipokuwa tunawachia, kwamba hili limeonekana litatokea na tumeona serikali ikitoa kauli, na mheshimiwa anatuambia hapa wanasiasa hukaa wenyewe wakapanga, lakini tunaweza kusema kwamba siasa hizi za fujo huwa zinafanya kazi, huwa zinasaidia wale ambao wanapanga.
Hizi siasa za fujo kwa wakati mwingine husaidia wale ambao wanapanga. Kwa sababu kwa mfano mtu akipanga machafuko yafanyike kwa vituo fulani wakati wa uchaguzi, zile vituo ambavyo anajua hana maarufu kule, vituo ambavyo labda mheshimiwa hapa Kinyua ako na umaarufu, na hivyo vituo labda ni vina kura nyingi. Sasa kura zipigwe huko vizuri, itakuwa kwamba Kinyua amekuwa ameathirika katika mpango huu. Ama watu waogope hata wasije hata kujisajili kura ama kwenda kupiga kura, kwa sababu wanaogopa labda watakuja
Kushambuliwa.
kushambuliwa na jambo kama hilo. Kwa hivyo kwa wakati mwingine haya hufanyika na yanasababisha uchaguzi kwenda upande huu, mahali ambapo uchaguzi labda ungeelekea upande mwingine. Na wanasiasa wanajua hivyo. Ndio sababu tunasema hivi kwamba vyombo vya security, tuanzie police, general police officers, DCI, na vyombo vingine, intelligence services, na kila mtu kwa wakati huu anafaa kuangalia mbele, asiangalie upande wa kulia ama upande wa kushoto. Tuseme kwamba kama tumechora laini nyekundu hapa, hata ikiwa ni Salim, hata ikiwa ni Mamboleo, hizi sheria zitakuwa enforced in equal measure kwa kila mtu.
Wakati serikali ipo katika mashindano ya kisiasa au serikali ina tunaweza tuseme ina interest katika masuala haya ya kisiasa, ina pengine inaegemea mgombea fulani, hata wakati serikali inapoondoka madarakani kama hii ambayo inafunganya virago, pengine inamaliza muda wake, ikiwa serikali kama hii itaanza kuonyesha pengine aina fulani ya kuegemea upande mmoja wa kisiasa, kuna uwezekano kwamba serikali pia ikapanga fujo na machafuko dhidi ya wapinzani?
Sidhani kwamba serikali inafaa kuwa inaegemea upande mmoja. Tuseme rais ama makamu wa rais ama waziri katika serikali anaweza kuwa anampendelea fulani zaidi ya mwingine, lakini serikali kama corporate entity, serikali ya Jamhuri ya Kenya haifai kwamba inaegemea upande mmoja kwa siasa zozote.
Ndio tuliona wakati fulani wakili.
Haifai kusema kwamba katika kinyang'anyiro cha Laikipia nataka huyu na sio huyu. Haifai kuwa hivi. Kama mmoja ama wawili katika hiyo serikali wanapendelea Mamboleo kuliko mwingine, hilo ni swala lingine. Lakini vyombo vya serikali, IEBC, kwanza IEBC iko na mandate kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hakuna mwanasiasa hata mmoja analeta machafuko. In fact, hata kuna document ambayo wanasiasa wanafaa kusign ambayo inawapa code of conduct wakati wa elections. Na wakati mwanasiasa anapoikiuka, IEBC inafaa kumchukulia hatua.
Ndio.
Kwa hivyo hata IEBC yenyewe iko na jukumu kubwa na nafasi kubwa ya kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba machafuko hayapo. Tuje sasa turudi kwa vyombo vya serikali, vyombo vya kuweka amani katika nchi, polisi, wale ambao wako kwa intelligence na vyombo vingine vyote vya serikali wanafaa kuhakikisha kwamba kama mheshimiwa Kinyua ako na mkutano wake kule Nanyuki, unafaa kwenda vile unavyopangwa kama unaendelea kisheria. Na mgombezi mwingine akija wakati huo na ulikuwa uwe mkutano wa Kinyua, anaambiwa kwamba wewe haukuwa umetupa habari kwamba leo utakuwa na mkutano hapa, kwa sababu hata IEBC kuna ratiba. Wewe wakati uchaguzi umefika karibu, tuseme, unasema utakuwa mahali fulani wakati fulani. Hauwezi kuja sasa mpango tuseme Deputy President amepanga rally yake Uhuru Park.
Alafu ODM ikuja iseme hiyo siku pia inataka kufanya mkutano huu.
Haiwezekani.
Haiwezekani kwa sababu kuna ratiba ya vile hayo mambo yanavyofanywa.
Na nimeuliza hilo ndio.
Lakini in reality inafanyika hivyo? Haifanyiki hivyo.
Nimeuliza hivyo kuhusiana na wanasiasa, Mheshimiwa Seneta, kwa sababu tuliona katika kipindi kile cha kanuni za kudhibiti maambukizi ya COVID, tukaona baadhi ya mirengo ilikuwa ikilalamika kwamba ikifanya mikutano yao inavurugwa na vyombo vya dola, mingine ikifanya mikutano yao inapata baraka ya vyombo vya dola. Nikawa nauliza kuna uwezekano kwamba hata serikali inapokuwa inamaliza kipindi chake kama hiki ikawa ina jicho fulani la kisiasa kwa upande fulani, na hivyo basi hata kufadhili fujo kwa pande pinzani ambazo haziendani na sera za wale walioko madarakani ambao wanaondoka. Inawezekana kitu kama hicho?
Mswahili anasema mngala muue na haki umpe.
Ehe.
Ukweli usemwe, kwa sababu tuliona yalijitokeza waziwazi. Kunasemekana ya kwamba hawa wanaweza kufanya mkutano, lakini wale wengine wakienda kufanya mkutano unaambiwa kuna kanuni za afya zinapaswa kuzingatiwa wakati huu kuna ugonjwa huu wa COVID.
Mhm. Mhm.
Tukaona kwamba kuna mapendeleo. Nataka kubaliana na wakili 100% ya kwamba serikali haipaswi kupendelea upande wowote.
Mhm. Mhm.
Wanapaswa kuwa kama referee. Referee anaweza kuwa anapenda timu fulani kwa sababu yeye ni binadamu, lakini wakati yule ameitwa kuwa referee, hapaswi kuipendelea timu yoyote.
Mhm. Mhm.
Anapaswa kuangalia mchezo ambavyo inapaswa kuwa, akifuata sheria.
Mhm.
Serikali inapaswa, mfano uliona pale Kiambaa, serikali ilionekana kuna mtu yule ambaye ilikuwa ikipendelea, lakini IEBC ikasimama wima wakiwa kama referee, wakasema hapana, Wakenya wa Kiambaa wafanye uchaguzi wao uhuru na haki.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Kukaonekana wazi wakati kura zilipopigwa.
Mhm.
Kwa hivyo serikali ndio inaweza kuwa inaonyesha inapendelea mtu fulani, lakini IEBC kama vile tulivyoambiwa na wakili wanapaswa kusimama wima, lakini serikali yenyewe, kwa sababu kama mfano tuna rais.
Mhm. Mhm. Mhm.
Rais ni yeye ni moja ya the symbol of unity.
Ni nembo ya Umoja wa Taifa. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hapaswi kuonyeshana ya kwamba anampendelea yule, anampendelea yeye, ni baba wa kila mtu.
Mhm. Nitakuja unijibu swali moja kwamba kuna hatari ya kiasi gani endapo vyombo vya dola vyenyewe vinaweza vikatumika kuvuruga hata mikutano ya kisiasa ya wapinzani ambao wanaonekana hawaendani na mapendeleo ya wale wandani wa karibu wa serikali au maafisa wa ndani wale ambao wanaitwa kitchen cabinet labda na deep state na matamshi kama hayo ambayo tumekuwa tukisikia. Lakini ni mvute karibu katika mazungumzo haya Mheshimiwa Gladwell Cheruiyot ambaye ni mwakilishi mwanamke wa kaunti ya Baringo. Umekuja kama tumeshaanza mjadala na umeendelea kuchacha hapa studioni, lakini tumeona matukio hayo ya kisiasa, mikutano ya kisiasa inavurugwa. Jimmy Wanjigi akiwa Migori alipigwa mawe, Mheshimiwa Raila Odinga akiwa katika eneo la Embu huko mikutano yake ikavurugwa. Tumeona naibu rais katika wikendi iliyopita mkutano wake umevurugwa katika eneo la Busia. Ukiwa kama mwanasiasa, unadhani huu ni mkondo ambao tunapaswa kufuata kama nchi?
Naam, Swale, naomba mniwie radhi, nimeingia kama nimechelewa. Kawaida ni mambo ya mtandao ambao unasumbua kiasi.
Ndio.
Mimi niko mashinani kwangu nyumbani na nimejaribu kuwafuatilia ikawa ngumu kiasi, lakini hata katika hiyo hali nashukuru
Mm. Mhm.
mahali mmefikia mkifanya mjadala, na kwamba Swale, mimi ni mmoja wa wale pia ningependa kuchangia na ni asante kwa kunikaribisha katika mjadala huu kwamba hatari ya siasa za fujo ni za ukweli, na ni kwamba nchi hii tunapoelekea
Mhm. Mhm. Mhm.
katika uchaguzi ambapo sisi tunataka kuwa imara, ambapo viongozi tunataka kuonyesha mwelekeo mzuri na kuunganisha watu wetu, isipokuwa watu wengi ama watu wengine kati yetu hawana ule subira na moyo wa kutaka kufanya watu kukaa pamoja katika hali ya utofauti wa siasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini langu ni kusema tu kwamba Swale, nchi hii ni yetu sisi wote.
Mhm.
Mirengo ya siasa yatakuja yatapita.
Mhm.
Muhula uliopita kuna wenye walikuwa marafiki katika serikali ile, sasa saa hizi hawaelewani.
Mhm.
Huwezi jua serikali inayokuja labda watakuwa marafiki bado, na
Mhm. Naona mtandao wa Gladwell bado unaendelea kuvuruga.
yamefanyika kwamba Swale, unanipata?
Mhm. Na kupata unaenda ukikatika, ukirudi tuendelee.
Tuendelee. Nilikuwa